Kutokana na kadhia iliyojitokeza uwanja wa Benjamin Mkapa wakati wa mechi ya Young Africans dhidi ya Rivers United ya nchini Nigeria, waziri mwenye dhamana amewatumbua wahusika wafuatao. Taarifa imetolewa kwa umma kuhusu tukio la kukatika kwa umeme uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam tarehe 30 ya mwezi Aprili mwaka 2023. Itakumbukwa tarehe 28 Machi mwaka 2023 kulikuwa na mechi baina ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars dhidi ya timu ya taifa ya Uganda kuwania kufuzu fainali ya kombe la mataifa ya Afrika AFCON. Siku hiyo umeme ulikatika wakati wa mechi hiyo inaendelea katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kufuatia hali hiyo, Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Balozi Dr. Pindi Chana alimuelekeza Naibu Waziri Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma kukaa na wataalam kuchunguza tatizo la kukatika umeme katika uwanja huo, hasa wakati mchezo unaendelea kuchezwa na kupata suluhisho la tatizo hilo. Mheshimiwa Balozi Dr. Pindi Chana alipokea taarifa ya wataalam wa umeme ambao walimueleza kuwa chanzo cha hitilafu ya kukatika kwa umeme uwanja wa Benjamin Mkapa ni kutokana na mchanganyiko wa umeme wa jenereta na umeme wa gridi ya taifa katika kuwasha taa za uwanja huo, na wakapendekeza kuwa taa hizo ziwashwe na umeme wa jenereta pekee. Mapendekezo hayo ya wataalamu yalitekelezwa kama walivyoshauri. Hata hivyo, hitilafu ya kuzimika kwa taa imejitokeza tena usiku wa mechi ya Young Africans dhidi ya Rivers United ya Nigeria, ambayo ni mechi ya robo fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kutokana na kujirudia kwa hali hiyo, licha ya ushauri wa wataalam kufuatwa, Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Balozi Dr. Pindi Chana ameagiza hatua zifuatazo kuchukuliwa. 1. Kusimamishwa kazi ili kupisha uchunguzi watumishi wanaohusika na uendeshaji wa uwanja. Kufuatia agizo hilo na kwa mamlaka aliyonayo Katibu Mkuu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Bwana Saidi Yakubu amesimamisha kazi watumishi wafuatao ili kupisha uchunguzi. 1. Salumu Mtumbuka, kaimu meneja wa uwanja wa Benjamin Mkapa. 2. Manyoli Juma Kapesa, mhandisi wa umeme wa uwanja wa Benjamin Mkapa. 3. Tuswege Nikupala, afisa tawala uwanja wa Benjamin Mkapa. Aidha, Katibu Mkuu Bwana Saidi Yakubu amewasimamisha kazi ili kupisha uchunguzi watumishi wafuatao ambao nao wana jukumu la uendeshaji wa uwanja wa Benjamin Mkapa. 1. Gordon Nsajigwa Mwangalimo. 2. Gabrieli Mwasele. 3. Yanuli Imbolu. 4. Dr. Christina Luambano. Na 2. Kufuatia hatua zilizochukuliwa, Katibu Mkuu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Bwana Saidi Yakubu unaanza uteuzi mara moja kuanzia tarehe 1 Mei ya mwaka 2023. Katibu Mkuu kuwasiliana na wadau wote husika ili mechi zitakazochezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa zichezwe wakati wa alasiri ama jioni badala ya usiku, katika kipindi ambacho wizara inakamilisha taratibu za kupata mzabuni atakayefanya ukarabati mkubwa katika uwanja huo kabla ya kuanza kwa msimu ujao wa ligi michuano ya kimataifa. 4. Ameagiza mamlaka za nje ya wizara kufanya uchunguzi wa Kukatika umeme katika uwanja huo na hatua kuchukuliwa. Wizara inaomba radhi kwa mashabiki wa soka nchini hususani wa timu ya Yanga kwa kadhia iliyojitokeza. Wizara inawaahidi Watanzania wote kwamba itaendelea kufanya ukarabati mdogo na mkubwa ili uwanja wa Benjamin Mkapa uendelee kutoa huduma na burudani stahiki kwa Watanzania pamoja na nchi jirani zinazotumia uwanja huo. Imetolewa na kitengo cha mawasiliano serikalini, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Hizo ndizo hatua ambazo zimechukuliwa na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kutokana na kadhia ya kukatika umeme wakati michezo inaendelea. Hii ni mara ya pili kwa mwaka 2023. Mara ya kwanza ulikatika wakati wa mechi ya Taifa Stars dhidi ya Uganda, lakini mara ya pili ni siku ya mechi ya Young Africans dhidi ya Rivers United ya nchini Nigeria. Katika kukatika kwake kote mechi zilisimamishwa na baada ya kufanya marekebisho ndipo mchezo ukaendelea. Ni kero kubwa ambayo wengi wameizungumzia, ni kero ambayo kwa namna moja ama nyingine inachafua taswira ya soka la Bongo na inaonesha uzembe dhahiri. Kwa nini tatizo halishughulikiwi, linajirudia mara kwa mara? Hatua kubwa ambazo zimechukuliwa na Wizara ya Sanaa na Michezo inakwenda kutibu tatizo ambalo limejitokeza dimbani kwa Benjamin Mkapa. Hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Kutokana na kadhia iliyojitokeza uwanja wa Benjamin Mkapa wakati wa mechi ya Young Africans dhidi ya Rivers United ya nchini Nigeria, waziri mwenye dhamana amewatumbua wahusika wafuatao. Taarifa imetolewa kwa umma kuhusu tukio la kukatika kwa umeme uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam tarehe 30 ya mwezi Aprili mwaka 2023. Itakumbukwa tarehe 28 Machi mwaka 2023 kulikuwa na mechi baina ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars dhidi ya timu ya taifa ya Uganda kuwania kufuzu fainali ya kombe la mataifa ya Afrika AFCON. Siku hiyo umeme ulikatika wakati wa mechi hiyo inaendelea katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kufuatia hali hiyo, Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Balozi Dr. Pindi Chana alimwelekeza Naibu Waziri Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma kukaa na wataalam kuchunguza tatizo la kukatika umeme katika uwanja huo.